Vitoto mvione hapa vilipo hapa, hata hujavifundisha kupigana vinapigana. Haujavifundisha uchoyo, lakini vinang'ania mahindi ya kuchoma. Na unakuta kingine kimenuna kabisa, maana mwenzake amepewa mhindi mkubwa, nuna kabisa kabisa. Hiyo hali iko ndani yetu, tunayo tu, tumeirithi kwa Adamu. Sasa niambia mchungaji, tunatokaje hapa? Tunatoka endapo tutakubali kubadilisha ubini, tutoke kuwa watoto wa Adamu tuwe watoto wa Kristo Yesu. Kinachokufanya uingie mbinguni sio kwa sababu wewe una matendo mazuri, ni kwa sababu Kristo Yesu amekubeba ndani yake. Haleluya, haleluya. Umewahi kuona mama mjamzito anadaiwa nauli mara mbili? Tupe nauli ya mtoto na ya kwako. Umewahi kuona hiyo? Hamna. Kwa nini wakazania watu njoni kwa Yesu, mkubalini Yesu? Ni kwa sababu ukimkubali Kristo unaingia ndani yake. Haleluya. Ukiingia ndani yake, haki zote za Kristo Yesu zinakuwa za kwako. Mungu alishaiadhibu dhambi kupitia Yesu Kristo. Na Mungu alivyo wa haki hawezi kuadhibu dhambi mara mbili. Alivyoiadhibu mara moja katika Kristo Yesu imetosha. Wote walio wa Kristo Yesu hawaingii hukumuni, bali wanaingia uzimani. Haleluya. Sikiliza Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote kupitia Adamu. Yaani wakati mzee Adamu anakula tunda, sisi tulikuwa kwenye viuno vyake. Kwa hiyo tulikula tunda na sisi. Unasikia mtu hapa anakoroma kabisa, ningekuwa Adamu mimi, hey, nisingekula lile tunda. Ulikula. Na ili ujidhihirishe kabisa wewe ulikula, angalia jinsi unavyoishi tu. Kuna saa kabisa unapanga hii pesa hii ni ya sadaka ya Mungu hii. Unapanga kabisa. Lakini saa inafika unabanwa na kitu kabisa, hata Mungu anajua shida nilizo nazo, ngoja tu nikanunue hii. Umekula tunda tayari, umeshakula tayari. Kwa hiyo sisi tuko hivyo hivyo. Tunahitaji tuokolewe. Haleluya. Wote tumehukumiwa kifo, wote. Warumi 6:23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wote kwa sababu ya kitendo hiki tunaingia kwenye shida. Uzima wa milele ni zawadi tunayopewa bure, haina malipo. Haleluya. Ndio maana ukisikia tu mchungaji anakuambia ili uweze kuokolewa inabidi ulete 300,000. Hii ni ya kwako. Ya mtoto wako 250,000, maana ni mtoto. Ya mume wako 300,000 kama wewe. Mwambie pastor, nadhani una shida ya hela, sema tu nikusaidie, lakini wokovu usiuchanganye na mambo ya pesa. Maana kitabu cha Waefeso 2 fungu la 8 na la 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, mtu awaye yote asije akajisifu. Tunaokolewa kwa sababu Mungu anatupenda. Ni upendo. Unajua kuna sana mtafakari Mungu, nasema Mungu kwa kweli nikifika mbinguni nitakuelewa zaidi. Unajua siku ile mwanadamu alivyotenda dhambi, Mungu kwa nguvu zake alivyo, nisikilize, maana huenda nikaishia hapa alafu kesho nikaendelea sehemu ya pili. Mungu kwa nguvu zake alizonazo alikuwa na uwezo wa kumharibu Hawa dakika ile ile alivyokula tunda, na akamuumba Hawa mwingine, na Adamu asijue kilichoendelea. Sijui kama unanielewa. Unajua ubongo wetu, ubongo huoni kama ulivyo tu. Ubongo una vitu vingi sana. Kuna eneo tu hapa kwenye ubongo nikigusa tu tena kwa ncha ya sindano, kuna kamshipa kaneva kadogo tu, nigusa kwa ncha ya sindano utacheka mpaka mwisho bila kujua unacheka nini kwenye ubongo hapa. Kuna sehemu nikigusa hapo kwenye ubongo wako unanuna kutwa nzima. Ndio maana kuna ugonjwa unaitwa sonona, wa kusononeka, unatibiwa kitaalam kabisa. Wanasaikolojia tunajua kabisa mtu akiwa na hiyo tunamcancel. Counseling ikishindikana tunampeleka akapate dawa. Zile dawa zinakwenda kugusa mahali ili kupatia furaha.
Ndio maana watu wote mnaoona barabarani wavuta bangi nini, wale ambao madishi yamepinda, inategemea kwamba ameguswa wapi kwenye ubongo wake na hiyo bangi. Kwa kama ameguswa sehemu ya kucheka, unamkuta mwenyewe tu na anawashangaa na nyie mbona hamcheki? Sasa nisikie, kuna sehemu ya ubongo ambayo inahusika na lugha. Lugha. Kwa kama ulikuwa unajua Kihehe, ukaenda shule ya msingi ukajua Kiswahili, ile sehemu ya ubongo inaongeza lugha ya Kiswahili. Ukaendelea kusoma tena ukajua Kiingereza, inaongeza lugha ya Kiingereza. Ukajua Kidachi, inaongeza lugha ya Kidachi. Ikatokea ukapigwa stroke au kiharusi, ikapigwa sehemu ya Kihehe, kinafuta, unaongea English tu au unapiga Kidachi tu. Sijui mnanipata vizuri. Madaktari ambao wananisikiliza wananielewa kwamba kuna watu waliopata stroke ambao sasa hivi tunawaingiza kwa wataalamu tunaita speech therapist, ambao kazi yao ni kuwafundisha kuongea. Maana ile sehemu ya lugha imefutwa kabisa. Kwa hiyo tunaanza kumfundisha kuongea kabisa, sema baba, anasema baba, lakini mtu wa miaka 40. Kwa Mungu alikuwa na uwezo tu wa kwenda kumkamata Hawa, futilia mbali, umba Hawa mwingine, anaenda kwenye ubongo wa Adamu, anakliki ile sehemu yenye kumbukumbu kwamba mke wangu aliondoka, Mungu anadelete shop. Mungu anaweka sehemu nyingine ya kuonyesha mke wangu yuko hapa hapa. Jamaa anaamini na siku zinaenda. Lakini huu upendo wa Mungu ni mkubwa kiasi kwamba hapendi mtu apotee. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo. Kesho tunaingia sehemu ya pili, namna ya kuondoa hofu. Ukishaelewa ya kwamba kumbe kuokolewa kwangu ni kwa upendo wa Mungu, ondoa hofu. Haleluya. Ondoa hofu, ondoa hatia. Maana damu ya Yesu Kristo inatosha kukusamehe dhambi zote, hata kama ni nyingi na kubwa kiasi gani. Mbele ya damu ya Yesu Kristo kuna kuokolewa. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Naomba unisikilize kidogo. Najua naongea na mtu ambaye huenda ndani ya moyo wako umejaa hatia ya dhambi. Nataka nikupe habari njema. Damu ya Yesu inakusamehe kabisa. Najua naongea na mtu ambaye huenda unapambana na aina fulani ya matendo yasiyofaa ambayo unatamani kuyashinda lakini umeshindwa. Nataka nikwambie, kwa nguvu zako hutaweza, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakubadilisha tabia. Haleluya. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako atakubadilisha mtazamo kabisa. Maana kilichoharibika sio nje yako, palipoharibika ni ndani, ni ndani yako wewe ndio pameharibika, umo ndani, huwezi kupatengeneza. Ni mpaka Roho Mtakatifu aingie akuumbe upya. Ndio maana tunaita ni kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kijana unanisikiliza, huwezi kuacha ile tabia yako mbaya kwa nguvu zako. Nenda kwa Yesu Kristo, yeye anaweza. Najua umepambana kwa nguvu zako, na kila siku ukiapa ya kwamba sitarudia tena, unajikuta umerudia pale pale tena. Nataka nikupe habari njema, kwa nguvu zako huwezi. Acha Yesu akutengeneze yeye mwenyewe, acha abadilishe tabia yako. Watu wataanza kushangaa. Walikuwa wanakufahamu mvuta sigara, Wataona huvuti tena. Wanakufahamu mvuta bangi, wanaanza kuona bangi huvuti tena. Nyumbani watakushangaa, ulikuwa umezoea kuja usiku sana, siku hizi unawahi. Utabadilishwa kabisa. Haleluya. Ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Tafakari hayo maneno, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Leo katika maombi tutakayofanya, tutakuwa tunafanya maombi kwa ajili ya vijana, hata watu wazima wanaopitia kitu tunakiita addiction. Addiction ni urahibu. Maana yake ni tabia au tendo ambalo unafanya lakini umeshindwa kujitawala kuliacha. Na kila ukijaribu kuliacha unashindwa, kila ukijaribu unakuta umerudia tena. Mojawapo ni sigara, ni bangi, ni pombe na matendo mengine ambayo hayafai hata kutaja hadharani, ambayo hata huwezi kwenda kumwambia mtu, haiwezekani. Unapambana wewe mwenyewe. Nataka nikupe habari njema, tunaye Yesu anayeweza kubadili. Haleluya! Lakini sikia hili, ukimuona mwenzako ana changamoto yoyote ya dhambi, usimnyoshe kidole, muombee, maana na wewe ni mhanga, ila hujijui ni mhanga. Magoti ndio atakayosaidia. Haleluya, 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 haleluya. Ikiwa uko hapa una mzazi, amini mtoto, we ni mzazi, una mtoto, una ndugu ambaye anapitia urahibu fulani, iwe ni madawa kulevya, iwe ni pombe, iwe ni kitu gani, na kuomba upige hatua ya kuja hapa mbele kumwakilisha. Mungu wetu hana mipaka. Kule kule alipo Mungu atamgusa. Laiti ungeliwasikia vijana wakikwambia, nao wanatamani waachane na ile hali, lakini hawawezi. Ikiwa unaye mtoto, unaye ndugu, unaye jamaa aliyeko mbali anapitia urahibu aina yoyote, njoo, njoo mwakilishe. Ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa nani, lakini unafahamu anapitia hali kama hiyo, njoo mwakilishe. Bwana umenikirimu nisiyestahili. Nimeimba sifa zako, nimeimba sifa zako, taimba milele, taimba milele, taimba milele. Nimeimba sifa zako. Niombe wazee wa kanisa na wachungaji waliopo muweze kuweka mikono juu ya hao wazee wetu waliokaa na wagonjwa waliokaa hapo. Unaweza mkawekea mikono. Kuna watu tuliwaona wana dhambi kuliko sisi, lakini leo tumegundua kumbe wote ni wahanga, tunahitaji damu yako.
Huenda ikawa mahala fulani tuliwadharau wenzetu tukajiona sisi kuwa bora kuliko wao. Tusamehe. Tusaidie tunapoona madhaifu ya wengine, badala kuwanyoshea vidole tuwaombee. Ninakushukuru maana kuna watu wamekuja hapa mbele wakiwakilisha vijana, watoto wao ambao shetani amewanasa katika nyanja mbalimbali, ikiwemo madawa ya kulevya na tabia zisizofaa. Tazama vilio vya wazazi hawa. Tazama uchungu kwa wazazi hawa. Hawakutaraji hili lingepata familia zao, lakini ni kwa sababu ya dhambi. Ile damu inayobadilisha, ile damu inayotakasa ikawaguse wale vijana kule walipo. Ile tabia ambayo haifai ya madawa kulevya, tabia na matendo yasiyofaa, iwe ni wizi, iwe ni kitu gani chochote, ewe Yesu unayeweza kubadilisha, ukawabadilisha. Na siku moja tukasikia ushuhuda wa pekee, watu wakisema tumeuona mkono wa Bwana ukitenda kazi. Baba, ninakushukuru maana umesikia. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, kila aliyefika hapa akiwa na ugonjwa, kama ulivyowatendea wale wengine, mtendee na yeye pia. Akikanyaga tu katika eneo hili, akapokee kufunguliwa kwake. Wale ambao wamewekewa mikono pale, nguvu yako isiyo ya kawaida ikapate kupenya katika miili yao, viungo visivyo na nguvu vikapate nguvu, magonjwa yote yakateketee kabisa, ili mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu ikampitie kila mmoja aliyeko hapa.